Ni kutoa heko tu kwa kina dada te ambao wamefanya mambo mengi na kushukuru kusema kwamba kuna nafasi tu ya kila mwanadada kuweza kufanya zaidi. Ndio maana asubuhi ya leo tunasema kwamba theme, wakati tunasema Happy International Women's Day, theme yetu mwaka huu ni I choose to challenge. Manake pale katika kwa I choose to challenge, you bring change. Ndo basi kuna wanadada wengi tu ambao tukisema tunawataja majina tutawataja majina ambao wamefanya mengi mazuri, ila tunapowasherehekea siku ya leo, kama wewe ni mwanadada, nenda na theme yetu I choose to challenge, fanya kitu tofauti, manake katika kufanya kitu tofauti pia nawe unaleta kitu tofauti katika jamii.
Unajua kwamba mnafaa kuvalia mavazi gani kwanza nyinyi?
Unavalia purple and white.
Uko nayo?
Kama hujatoka kwa nyumba, hakikisha kwamba vazi unalovalia angalau ni kala ya purple ama kala ya white, eh? Hizo ndo kala ambazo huwa tunatumia siku zote, manake they represent dignity and justice. They represent dignity and justice. Na labda kitu kingine hata mtu anaweza akauliza, ilikuwaje kwaje ndo tukaanza kusherehekea Happy International Women's Day? Ni kwa sababu kuna akina dada ambao waliamua kuandamana kitambo sana, 1991 kule, 1901 kule, miaka ya kitambo sana. Kuna akina dada ambao walikuwa wanatokea mataifa ya kule Europa, Australia, Denmark, wakakutana pamoja wakaamua kuandamana kutoka Switzerland, kutoka Denmark, kutoka Austria na kutoka Germany. Wakakutana pamoja wakaamua kuandamana kwa sababu walikuwa wanahisi kwamba wanadhulumiwa kazini, wamenyimwa nafasi ya kupiga kura, wanadhulumiwa kingono kazini kwao, wananyimwa nafasi ya kuhold public offices, yani kwamba walikuwa hawapati nafasi ya kuhudumu katika afisi za umma. Kwa hiyo walipoandamana wote, ikawa sasa tumepata siku hii ya kuwasherekea akina mama duniani. This came after, hii ilikuja baada ya the first group of wanawake wachache tu kule New York kuandamana ambao walikuwa wanatengeneza mavazi, garment workers. So garment workers walivyoandamana kilikuwa tu ni kitu kidogo.
Nda.
Garment workers waliandamana, wale watengenezaji wa mavazi waliandamana kidogo, ikaangaliwa kidogo kidogo kidogo, ikapita. Hiyo ni 1909. Lakini miaka miwili baadaye 1911, sasa wanawake kutoka Austria, wanawake kutoka Denmark, wanawake kutoka Germany na wanawake kutoka Switzerland wote wakaandamana. Walipoandamana wakitoa malalamishi yao, wakisema kwamba wanataka afisi za umma waweze kuhudumu, wakisema wanadhulumiwa kingono kazini, wakisema kwamba pia wao wanataka nafasi za kupiga kura. Sasa ulimwengu ukaangalia mara ya pili na ndo tukapata International Women's Day.
Cha msingi ni kwamba tuseme kwamba ni challenge vile ambavyo tumesema kwamba wanawake ulimwenguni na Kenya, tujue tu kwamba hakuna cha kunyonga, lazima cha kuchinjwa. Yaani kwamba Kenya hii kuna wanawake ambao wamepigania haki, wamejituma kusoma na kadhalika. Ikiwa we ni mwanamke pia usingoje kupewa, jitume zaidi.
Asante.